Baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Club Africain nchini Tunisia, huu hapa uchambuzi wa mchambuzi kutoka katika kituo cha Wasafi FM George AMBANGILE, ambaye yeye ameuchambua mchezo huu akisema hivi: hii performance ya kucheza mechi za kimataifa kuanzia filimbi ya kwanza mpaka ya mwisho, Yanga wamecheza kama wapo kwa Mkapa na sio ugenini. Ujasiri wakiwa na mpira, uimara wa kuania mipira kimwili, maarifa katika uzuiaji. Ndio hawakutengeneza nafasi nyingi, lakini hata Club Africain hawakutengeneza pia. Sometime nafasi, nusu nafasi moja inahitaji ukatili mbele ya goli kukupa ushindi. Well done wananchi. Nabi kirahisi angeenda Tunisia na kupaki basi, lakini inaonekana anawaamini wachezaji wake na 4-2-3-1 yake iliundwa kwa msingi wa kushambulia badala ya kucheza kwa ajili ya 0-0. Faisali asogee karibu kwa Mayele, Sure Boy na Aucho. Hakuna kiungo wa ulinzi asilia, lakini uwezo wao wa kukaa na mipira ni ulinzi tosha. Kutokana na Club Africain wanavyozuia, ilikuwa ngumu Yanga kumfikia Mayele kirahisi. Mistari miwili ya mwisho ya Club Africain ilikuwa finyu sana, hakuna spesi. Timu zote mbili ziligoma kukabia juu, wote walikuwa wanasubiria mpinzani wake avuke mstari wa kati ndio aanze kuweka pressure kwenye mpira, na ndio wote walipata na wakati mgumu kumfungua mwenzake. Vichwani mwao hakuna aliyetaka kuruhusu goli kwa nidhamu ya ulinzi. Hakuna kazi ngumu kama kuifungua timu iliyozuia kwa 4-4-2. Club Africain na Yanga wote walikuwa na shape hiyo ya ulinzi na walikuwa compact sana. Hakuna njia rahisi za kupita, ilihitaji wakati mmoja wa ufundi na ubunifu kuamua mechi. Nukuu, uzuiaji wa Yanga katika mipira ya juu nimeupenda sana. Ni kama vile walijua ule mpira wa kwanza hawataupata, bali walisubiri ule mpira wa pili ambayo kwa asilimia kubwa walishinda wao. Ujasiri wa Yanga kukaa na mipira bila kupaniki ulikuwa ni mzuri. Mipira ya hewani kwa Club Africain, hasa yule kitasa wao, ni kama maji tu aisee. Salum Abubakar, Sure Boy, nyie nyie nyie, huyo ni Babu Kaju. Diarra akiwa na mpira miguuni ni cheat code. Vole ya Aziz Ki, mechi winner full time. Club Africain 0 Yanga 1. Yanga kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Huo ni uchambuzi wa mchambuzi George AMBANGILE, yeye alitamatisha hivyo.